Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kuna watu wengi sana wanaoumia na kuna watu wengi sana wanaohitaji msaada. Na hebu niwaambie, aina nzuri zaidi ya vita vya kiroho vya kufanya ni vita vya upendo. Na Mungu hutahini uaminifu wetu. Anaanza kwa kutupatia kitu kidogo, na tukiwa waaminifu kukitumia hicho vizuri, basi atatupandisha cheo. Halafu tutakaa hapo kwa muda na tutatahiniwa katika kiwango hicho. Ninaweza kuangalia katika huduma yangu miaka miwili na nusu ya kwanza nilifundisha mafundisho ya Biblia nyumbani. Watu 25 kwenye sakafu ya sebule yangu kila Jumanne usiku. Miaka miwili na nusu. Niliacha kazi ya muda wote nikaenda kusoma. Kila mwezi ilikuwa ni lazima tupate muujiza ili tuweze kulipa bili zetu. Ninakumbuka kununulia watoto wangu viatu vya mtumba kutoka kwa watu waliouza vitu, na tulikuwa na miaka migumu na ya mapato machache sana. Halafu baada ya muda mtu mmoja aliniomba nifundishe mafundisho mengine ya Biblia nyumbani mwao, na kwa hiyo kwa miaka miwili na nusu nilifundisha makundi mawili ya mafunzo ya Biblia. Kwa hivyo miaka mitano ya kwanza huduma yangu nilikuwa nafundisha tu haya makundi ya mafundisho ya Biblia, na ningesoma kwa saa 6, 7 kwa kila ujumbe niliopata wakati huo, kwa sababu sikujua chochote. Nilijua tu kwamba nilikuwa nimevurugika na Yesu alinipenda na nilikuwa ninajifunza na kujaribu tu kwa watu wengine wote kuona kama ungefanya kazi kwao kama ulivyofanya kwangu. Ni jambo zuri kwamba unajua, na kusema ukweli, ningehubiri sana wakati huo kama ninavyoweza kuhubiri wakati huu, na sikuelewa kwa nini Mungu alinifungia kwa hilo kundi dogo la watu. Lakini naweza kukumbuka kutazama wahubiri wengine katika televisheni nikifikiri, sijui kwa nini uko katika TV, ningehubiri mviringo kuwazunguka ninyi. Sawa, hiyo ndiyo sababu nilikwama kwenye sakafu ya sebule yangu. Haikuwa kwa sababu ya kile nilichoweza kufanya, ilikuwa kwa sababu ya mtazamo mbaya uliohitaji kushughulikiwa na unitoke. Na kwa hiyo badala ya kuwa na wivu na yale walio nayo watu wengine, pengine tunapaswa kufanya ukaguzi wa mitazamo yetu. Jamani, pengine wewe ni mbuzi na si kondoo. Tutazungumza kuhusu hayo katika dakika chache zijazo. Mbuzi wana akili zaidi kuliko kondoo, lakini kondoo ni watamu zaidi. Wakati mwingine ninatamani kwamba ningemkalisha mtu chini na kwa usahihi kumfanya aelewe jinsi siku za kwanza zilivyokuwa. Mimi na Dave huzungumza wakati wote kuhusu kuendesha gari, kwenda mahali kwingi, kuhubiri, na hata bila kuwa na pesa kukaa hotelini usiku, kulazimika kusimama mahali pa kulala katika maegesho ya McDonald's mpaka alipoweza kuamka na kuendesha gari kidogo zaidi. Hiyo ndio sababu kuwa na wivu ya vile walivyo navyo watu wengine ni upumbavu, hasa kama hutaki kufanya kile walichofanya hata wakavipata. Amen. Kwa hivyo baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Ninalipenda hilo. Anarudi kuja kufanya hesabu. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Niko katika Mathayo 25:21. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Lakini hapa kuna hii sehemu ya kusisimua. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Tazama, hilo ni muhimu zaidi kuliko ukweli kwamba alipata zawadi ya kiasili. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Yule mtu wa pili mwenye talanta 2 naye akafanya vivyo hivyo. Vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Unajua nini? Kwa kweli kile tunachotaka ni kuwa na furaha. Kila mtu aliyetoka na kufanya ununuzi leo anajaribu tu kununua furaha kidogo. Kweli. Na tutakuwa na furaha tu peke yake Tukifanya ile sehemu ambayo Mungu ametupatia tuifanye vizuri zaidi kwa kadri ya uwezo wetu, na tusiwe na wasiwasi kuhusu watu wengine wote. Amen. Jamani, baadhi yenu wasichana mnatamani mngekuwa mmeolewa. Baadhi yenu wanawake mliolewa mnatamani mngekuwa mjaolewa. Unajua kuolewa kuna manufaa yake, lakini kuwa bila mume pia kuna manufaa yake. Unajua ukiwa hujaolewa na unataka kwenda ile sehemu ya kununulia vitu mtandaoni na ununue kila kitu kilicho juu yake, huna haja ya kupiga simu nyumbani umwombe mtu ruhusa kufanya hivyo. Unaweza kufanya kile unachotaka kufanya, kwa hivyo pengine si vibaya kama unavyofikiria wewe. Jamani, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale. Ilikuwa vivyo hivyo kwa wale wanawali 10. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale. Na kazi yetu ni kuendelea kufanya kile kilicho sahihi, endelea kufanya kile kilicho sahihi, endelea kufanya kile kilicho sahihi mpaka hatimaye ajitokeze. Yule mtu aliyepokea talanta moja na akaizika, mara aliogopa na akaichukua akaificha. Lakini bwana wake aliporudi, katika Mathayo 25:26 inasema, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Mbaya. Alimuita mbaya kwa sababu hakuwa amefanya chochote na kile alichokuwa nacho. Unajua nini? Sitaki kumfanya mtu yote akasirike, lakini ninaondoka na sitarudi kwa miezi 6 ili niweze kubahatisha. Kama kazi yako ni kuja kanisani na kukaa tu mara kadhaa kwa mwezi, na kwa kweli hufanyi chochote na vipawa vyako na talanta zako, hufanyi lolote kumfanya mtu mwingine yeyote awe bora, kamwe huna wakati kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Hutii moyo watu wengine, husaidii. Mtu anapohitaji msaada, si wewe unamsaidia kwenda. Unajua, kama hufanyi lolote kwa ajili ya mtu yeyote, basi je, niwaambie yale ambayo Yesu alimwambia huyo mtu? Wewe mbaya na mlegevu. Na unajua nini? Hutakuwa na furaha. Watu wengi wanashangaa ni kwa nini hawana furaha. Wakati mwingine ninashangaa kwa nini Wakristo wengi wanaweza kukosa furaha kabisa. Lakini ninajua kwa sababu ilibidi Mungu anifundishe hilo. Alisema huna furaha kwa sababu wewe ni mbinafsi. Unachojali wewe ni Joyce Meyer, na mpaka umtoe Joyce Meyer akilini mwako na uanze kuzingatia yale unaweza kufanya kwa ajili ya watu wengine ili wafanye wawe na furaha. Unaona, njia ya pekee ya kuwa na furaha ni kujaribu kuwafanya watu wengine wawe na furaha. Jamani, ni lazima uelewe hili haraka, kwa sababu kama kawaida nimechukua muda mwingi kupita kiasi katika nusu ya kwanza. Na anasema, na basi tazama, alikuwa na dhana mbaya kuhusu Mungu. Alisema, nikaogopa, nalitambua wewe ni Bwana mgumu. Kama unamjua Mungu, unajua kwamba huna haja ya kuogopa. Unaweza kutoka nje na kujaribu, na ukishindwa uko sawa. Huu ulikuwa ujumbe wetu jana usiku. Je, kuna yote alikuwepo jana usiku? Ulikuja jana usiku? Angalia, baadhi yenu wamekuwa kama nguruwe wadogo hii weekend. Mnachagua kila kitu mnachoweza kupata. Hilo ni jambo zuri. Kuna watu wengi sana wanaoumia na kuna watu wengi sana wanaohitaji msaada. Na hebu niwaambie, aina nzuri zaidi ya vita vya kiroho vya kufanya ni vita vya upendo. Biblia inasema mawili kati ya mambo muhimu zaidi ni imani na upendo. Endeleeni kuwa na nguvu katika imani na mwenende katika upendo. Na katika Zaburi 37 inazungumza kuhusu watu waovu na kwamba huna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu uovu wote ulimwenguni. Na katika kifungu cha 3 inasema mtumaini Bwana ukatende mema. Na kama utamakinikia hilo tu, utakuwa na maisha mema. Huna haja ya kuamka kila siku na kuwa na wasiwasi kuhusu kile kitu kinachoendelea ulimwenguni. Huna haja ya kuwa na wivu ya vile walivyo navyo watu wengine. Huna haja ya kuhemka kuhusu kama umeolewa au hujaolewa, umeoa au hujaoa, au una hili au huna lile. Unahitaji tu kuamka kila siku umtumaini Mungu na utende mema. Jamani, huu ni Ukristo wa 101 umerahisishwa. Joyce, maisha yangu yana shida gani? Hata iweje, naonekana sina furaha. Nina shida gani? Kwa nini sitosheki? Basi Acha kujifikiria mwenyewe na uanze kuona kile unachoweza kufanya kwa ajili ya watu wengine. Kondoo na mbuzi. Licha ya hayo, yule mtu aliyezika talanta yake, yule bwana wake aliichukua kutoka kwake na akampa yule aliyekuwa na nyingi zaidi. Kwa hivyo ujumbe ni itumie au ipoteze. Amen. Sawa, kondoo na mbuzi. Sasa kwangu mimi hili lina maana ya ndani kabisa ambayo ni nzuri sana kama tunaweza kuelewa hili. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika wote watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Katika Biblia mkono wa kuume siku zote ndio upande wa uwezo. Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu kule mbinguni. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Na ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Oh, Mungu wangu! Watu husema, ningependa kumuona Mungu. Mwangalie machoni huyo mtu aliyekaa karibu nawe. Mungu yumo ndani ya watu. Na tafadhali elewa kile nitakachosema. Anajali sana kuhusu jinsi tunavyowafanyia watu. Na naweza kukuambia kwamba ninaamini kutokana na uzoefu wangu mwenyewe kwamba hakuna jambo linalomhuzunisha Mungu zaidi kuliko wakati sisi kama Wakristo tunapowafanyia watu wengine mabaya. Tuwadhalilishe, tuwe wajeuri kwao, tuwe hatuna wakati nao. Unataka huduma? Wengi wenu haitakuwa huduma ya juu ya jukwaa, lakini unaweza kuwa na huduma ambayo ni muhimu zaidi kuliko hii ninayofanya hapa juu sasa hivi. Binti yangu, nashukuru tumewafundisha watoto wetu hili na tunawaona wakilifanya. Siku ile nyingine binti yangu alisema, sijui nimekuwa na nini hivi karibuni, lakini akasema inaonekana kuwa Mungu anaonekana amenipatia kazi ya kuzungumzia wazee wote. Na akaniambia jinsi alivyokuwa ametoka dukani na huyu mwanamume mzee alikuwa anatoka, na akaanza tu kuzungumza naye na kuzungumza naye na kumwambia yote kuhusu paka wake na hili lake na lile na kitu kingine. Na akasema, unajua kwa kweli nilitaka kupeleka vitu vyangu kwenye gari na niende nyumbani, lakini akasema nilijua Mungu alitaka tu nisimame pale na nimsikilize yule mwanamume. Sasa unataka kumfanya Mungu atabasamu? Hivyo ndivyo mambo yanavyoenda. Ninakumbuka zamani nilikuwa katika huduma, nilikuwa na kibandiko changu juu ya dafrau, nilikuwa na pini yangu ya Yesu ya jiwe la raini. Nilikuwa kama mfanyikazi wa kanisani, nilikuwa na mahali pangu pa kuegesha gari pakiwa na jina langu. Nilikuwa na kiti kanisani chenye jina langu juu yake. Nataka uelewe kwamba nilikuwa mtu muhimu. Nilijua watu wafaao. Nilikuwa mfanyikazi. Siku moja nilikuwa katika ofisi ya daktari na mwanamume mzee alikuwa anajaribu kusema nami kuhusu mguu wake na kwa nini alikuwa hapo, na aliendelea akaendelea akaendelea kuhusu mguu wake na theluji, na akaendelea na akaendelea. Nilikuwa na Biblia na nilikuwa na mpango wangu. Na kwa kweli nikasema, Bwana, tafadhali mnyamazishe ili niweze kuomba na nisome Biblia.
Nilitaka kukaa pale na niwe mtu wa dini. Oh, ningeonekanaje mtu wa dini katika ofisi ya daktari nikisoma Biblia yangu na kuwa kiroho? Na hebu nikwambie, Bwana alinipata, alisema, hebu nikuulize swali, kama yule angekuwa Billy Graham ungechukua wakati kumsikiliza? Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu pengine angekuwa amenifanyia jambo, huyu mzee hangeweza kunifanyia chochote. Kwa hivyo sikuvutiwa na yeye. Unaona sasa? Hivi ndivyo nilivyojifunza mambo kwa kupitia magumu. Siwapatii chochote chakula ambacho mimi mwenyewe sijalazimika kula. Je, unaelewa hili? Oh, una huduma. Kila mmoja wenu ana huduma. Hakuna mtu hapa ndani ambaye hana huduma. Lakini pengine umeazimia sana kuwa na huduma ambapo unaweza kutambuliwa na kuonekana na kuwa na cheo na kuwaziwa vizuri hivi kwamba unakosa furaha ya Bwana. Unakosa furaha ya Bwana kwa sababu hujajitoa tu. Kwa hivyo vitu vidogo vilivyo katika siri ambavyo Mungu angekwambia ufanye na pengine hata mwambia mtu yeyote kamwe. Jamani, oh, ninaamini hivyo vitu tunavyofanya ni baadhi ya vitu muhimu zaidi. Unajua, kisha uvigeuza, na sina wakati wa kukaa hapa na kuvisoma vyote, lakini anasema kadri msivyomtendea mojawapo ya wao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Kwa hivyo inaonekana kwangu kwamba Mungu anaangalia kwa kibinafsi sana jinsi sisi tunavyowafanyia watu. Na ninaweza kumwambia kama umekuja tu hapa leo na utumie maisha yako yaliyosalia kumwamini Mungu na kutenda mema, si kufanyia kazi wokovu. Hatutendi mema ili tupokee chochote kutoka kwa Mungu. Tunataka kutenda mema kwa sababu ya yale aliyotufanyia. Kama unataka kumfanya Mungu atabasamu, mfanye mtu mwingine atabasamu. Sasa kondoo na mbuzi wako tofauti sana kiasilia. Mbuzi wana akili zaidi kuliko kondoo, lakini kondoo ni wazuri zaidi. Na unajua siku zote mimi husema ni afadhali niwe na napenda wafanyikazi wa chini. Unajua watu ambao si siku zote ambapo wanataka na kuhitaji kitu kingine cha kuwafanya waendelee kuwa katika timu. Na ningesema afadhali niwe na mtu ambaye hana talanta sana vile, lakini ana moyo mzuri kweli kweli, kuliko mtu mwerevu mwenye mtazamo mbaya. Amen. Na ninaamini Mungu anahisi hivyo hivyo. Hebu tuviseme namna hii. Mbuzi ni wakaidi. Hufuata njia yao katika maisha. Jamani, unaweza kuwa siku zote unasukuma jambo. Mimi husema siku zote mbuzi husema but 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 but, lakini kondoo husema tu ba ba ba. Na je, tukifanya uamuzi leo kwamba tutajitoa kufanya tu kazi njema zaidi, sio kwa ajili ya kupata chochote kutoka kwa Mungu. Yeye tayari ametupatia kila kitu anachoweza kutupatia, hatuhitaji. Sifanyi kile ninachofanya ili Mungu anipatie kitu, ninataka kurudisha kitu. Na jambo aliloniambia nifanye ni kuwafanyia mema watu wengine, hasa wale wanaoumia. Amen. Baba, ninamwombea kila mtu hapa mahali pamoja na mimi mwenyewe kwamba tuenende katika upendo kwa njia nzuri zaidi, na kwamba kwa kweli tutajali sana kuhusu mambo ambayo watu wengi wa ulimwengu hawayajali. Kumsikiliza mtu ambaye labda hatumpendi kabisa, kuchukua wakati kufanya jambo kwa ajili ya mtu ambaye kwa kweli hatupendi kuchukua wakati kufanya hivyo. Baba, ninaomba kwamba tuweze kufuata elekezi wako na uongozi wako badala ya mapenzi yetu wenyewe. Ninaomba haya katika jina la Yesu. Sasa kama uko hapa leo na hujawahi kuyatoa maisha yako kwa Mungu, unataka kumpokea Kristo leo, unataka kuwa Mkristo, unasema nataka kuwa mfuasi wa Kristo, tunataka kuomba na wewe. Mungu tayari amefanya kila kitu kilichokuwa kinatakiwa kufanya. Kile unachotakiwa kufanya leo ni kupokea tu.
Huna haja ya kufanya chochote isipokuwa kupokea tu. Unasema, lakini mimi nimeharibika sana. Unajua nini? Hutaweza kujibadilisha mwenyewe bila Mungu maishani mwako. Usingojee ili ujaribu kubadilika ukifikiri ni lazima ubadilike ndipo Mungu akupokee. Anataka akuchukue vile ulivyo tu hivi leo. Amen. Sasa tafadhali sikiliza na usizunguke sana. Unajua hapa roho ya mtu inaweza kutegemea wewe kutulia kwa dakika chache. Kama uko hapa leo na unasema sijampokea Kristo kama Mwokozi wangu, lakini niko tayari kuyatoa maisha yangu na kumpokea yeye. Au kama unasema wakati mmoja nilikuwa ninamtumikia Mungu lakini nimemwacha Mungu nikaanguka katika dhambi na ninataka kujirejesha upya na kujitoa upya kwa Mungu. Au pengine uko hapa leo na unasema, Joyce, hata sijui tu kama nimezaliwa mara ya pili, nenda kanisani lakini kwa kweli sijui kama nimeokoka. Mimi ni mmoja wapo wale watu ambao huenda kanisani tu, lakini kwa kweli siwezi kusema kwamba namfanyia mtu mwingine yeyote chochote. Kama ni wewe leo, ninataka kuomba na wewe. Basi kama unaweza nyosha mkono wako juu vizuri ili niweze kukuona mahali ulipo. Hakuna mtu kati ya hawa wadogo hapa chini, hebu na tuone huko. Sawa, ninaona mikono mingi sana sasa. Nataka kukusihi, kama umemaanisha, nitakusihi tu usimame papo hapo ulipo. Hatutakuita huku mbele, bali simama tu. Unasema, oh, sitaki mtu yote anione. Basi kwa nini asikuone? Jamani, jamani, vizuri sana jamani, weka msimamo kwa ajili ya Yesu. Amen. Jamani, kama hutachukua msimamo hapa ndani, hutaenda kuchukua msimamo huko nje. Sawa, endelea kusimama. Hili ni jambo zuri kwako, linaweza kuwa gumu kidogo, lakini ni nzuri sana kwako. Watu wengi sana huko juu kwenye roshani na maeneo ya juu. Sasa sote na tuombe hili ombi pamoja nao. Baba Mungu, ninakupenda. Yesu, ninakuamini. Ninaamini ulikufa kwa ajili yangu. Ulichukua adhabu niliyostahili kuipata. Ulilipia dhambi zangu. Na mimi ni mwenye dhambi. Nami nasikitika kwa ajili ya dhambi zangu. Nasikitika kwa sababu ya jinsi nilivyoishi. Lakini nataka kugeuka. Ninatubu. Ninataka kukufuata wewe kwa maisha yangu sasa. Yesu, ninakupokea moyoni mwangu kama Mwokozi na Bwana wangu. Ninaamini nimesamehewa. Ninaamini unanipenda. Najua kuna kazi ya kufanywa maishani mwangu, lakini ninaamini utaifanya. Ninajitoa kwako. Nichukue tu jinsi nilivyo na unifanye vile wewe unavyotaka niwe. Sasa ninaamini nimeokoka. Mimi ni mtoto wa Mungu na Mungu ananipenda. Amen. Mpeni Mungu sifa.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.